Kweli kweli kweli.
Tuna tabia ya kutembelea makaburini. Nimekwenda mji mmoja unaitwa KwaZulu Natal, ilikuwa Alhamis kama jana. Nimemkuta shekhe amekaa, shekhe yule Malawi amekaa nje ya msikiti, alafu nje kuna ukuta mkubwa. Akaniuliza, where you come from? Ananiambia mimi. Nikaambia mimi natoka Tanzania, I'm a preacher, I'm a DG. Akasema, oh, umekuja leo KwaZulu Natal? Nikasema nimekuja kufanya utalii kidogo, kuangalia Uislamu. Akanambia, unajua leo juma ngapi? Nikaambia Alhamis. Akasema Alhamis ndiyo siku matendo ya waja yanapelekwa mbinguni. Kila Alhamis matendo ya waja yanapelekwa mbinguni. Nikamwambia nafahamu na hadithi hiyo naijua. Akanambia umeuona ule ukuta? Akanambia, nikamwambia nimeuona. Akanambia ukuta huu unafikiri wa nini? Mimi kwa sijui. Nikamwambia labda kuna vitu wanafanya. Akamwambia ule ukuta umezungushwa na makaburi. Naam, umezungushwa na makaburi. Nikamwambia naam. Akaniambia hebu basi twende leo tukawatolee salamu. Tumefika kwenye ule ukuta mkubwa, akanambia lakini kabla ya kuingia ndani, hicho kibao juu umekiona? Nikakiangalia nikakiona. Hebu kisome. Nikakisoma kile kibao, kinasema na sisi tulikuwa kama wewe. Yaani kile kibao kiko kwenye ukuta wa makaburi kinaongea na sisi tulikuwa kama wewe. Yaani utadhani kuna maiti alitoka kaburini akaja akaandika alafu akarudi kaburini. Tukaingia ndani tukatoa salamu, tukaomba dua. Wakati tunatoka akaniuliza, hicho kibao umekiona? Nikamwambia naam. Kisome. Nikakisoma, kinasomeka hivi: iko siku na wewe utakuwa kama sisi. Ndio hotuba ya leo, tutembelee makaburi. Tutembeleeni makaburi. Makaburi ni mawaidha. Ukitembelea makaburini wewe hutokimbia msikitini. Huwezi kuja dakika 10 msikitini ukaswali salamu alaykum alafu ukaondoka. Utawaza jana nilitembea makaburini, wale wenzangu walikufa namna gani kaburini. Mna taarifa nyinyi mnanisikiliza na mimi ninasema kwamba kuna wakati tumezaliwa tumewakuta watu wako makaburini wanasubiri kiyama. Taarifa hiyo wewe unayo? Taarifa hiyo unayo kwamba wakati unazaliwa wewe na mimi kuna watu umewakuta wako kaburini mpaka wewe umebalehe, umeanza kujua baya na jema na unakaribia kwenda kaburini, wenzio walishatangulia kaburini. Taarifa hiyo wewe na mimi unaijua? La mwisho, tuombee amani nchi yetu. Amani ni kitu muhimu sana, wallahi wa billah. Mimi nilikuwa nikiongea hapa nawaambia jamani, amani ni kitu muhimu. Watu wakawa wananibeza, Sheikh Mazinge umepewa hela. Nikamwambia mimi sipewi hela, hakuna mtu anaweza kunipa hela mimi. Wallahi wa billahi, na hapa toka nimeanza kuhubiri, wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa na matajiri wote wa Dar es Salaam, hakuna tajiri alishawahi kunipa mimi milioni 10 akaniambia ustadhi, hii nakupa zaka katangaze dini. Na mpango huo haupo mpaka kiyama, haupo. Amani ni nini? Amani ni utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu wa kufanya ibada. Ndio mitume wa zamani wote, Musa alipokuja akaitangaza amani, akaja Nabii nani akatangaza amani, akaja Ibrahimu akatangaza amani, akaja Joshua akatangaza amani, akaja Yesu katika Yohana 17:20 akawaambia wanafunzi amani iwe kwenu. Alipokuja Mtume Muhammad 10:10 Qur'ani akasema maamkizi ya watu wa peponi itakuwa assalamu alaikum, amani iwe kwenu. Hawa mitume walipewa hela? Na kuulizeni, hawa mitume walipewa hela? Ukiwa kwenye amani, maana yake uko katika ibada ya Allah. Waislamu, nataka nikuhusieni na kuhusia nafsi yako. Amani ni kitu muhimu sana. Nyewe wenyewe mmeona wiki mbili zilizopita, mmeona hakuna kutoka, hakuna mpaka mitume wote kina Mwamposa sijui Mwakipesile wote ndani, Wote walikuwa mitume wanatoa pepo, wanaponya viwete ndani, na wengine wamekutwa wako Kenya. Mtume kakimbia wafuasi. Fanya mchezo wewe. Wallahi wa billahi wa tallahi, hakuna mtu aliyenipa hela mimi kutangaza amani, kwa sababu najua bila amani huwezi kuswali. Angalieni Gaza, angalieni Gaza. Nazaliwa mimi nakuta Gaza, Waarabu wale wa Palestini. Hebu fikiria nyie, si wiki tu mmeona, wiki tu mmeona wenzetu toka 49 wanakwenda mbio Waislamu wale. Wallahi juzi juzi kuna watu wamekaa ndani miaka 20 wamekamatwa. Waislamu wako ndani miaka 20, wanatoka nje wanaambiwa, umemwona huyu dada yako alikuwepo, kaka yako kaondoka, anafanya mtu analia. Acheni nyie, acheni wallahi, tucheze vitu vyote lakini sio amani. Hivi mnanielewa? Mnanielewa nyewe wenye majumba nyewe, huku ndio mmejenga majumba kabisa, mmeweka na waya wa kutisha wenzenu, nyumba hii inalindwa na umeme. Mmenielewa? Mmenielewa? Lazima mnielewe. Bila amani hayo majumba hayana faida yoyote. Jamani, haya maneno nasema naongopa kweli. Wewe bunduki zinapigwa wewe, utaangalia TV wewe. Nani wale jamaa waliposema msitoke alitoka? Wenye gari nyinyi za milioni 400 nyinyi. Wapi mlienda? Usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Wallahi amani ni kitu muhimu. Bora tucheze vitu vingine kuliko amani. Mimi najua hakuna watu wanaonielewa kuliko Waislamu. Ukiona mtu anataka kuvuruga amani, mwambie ishia huko. Mtume wakati anatoa amri ya watu kwenda vitani, aliwaambia watu wa aina tatu: wazee, wanawake na watoto, hawa msiwaue. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia hawa wapeni amani yao. Wewe angalia vurugu la juzi. Angalia juzi watoto itakiwa wakapime malaria, walikuwa wakafanye nini ndani wiki, hamna kwenda kupata dawa. Na mimi naomba mniombee dua kwa sababu nitakuwa na safari, Mwenyezi Mungu akijalia, na kwenda zangu Kongo. Naenda kuwakilisheni nyinyi na wachungaji 400 kule, lakini nimewaambia kidogo nataka kama 600 ili kidogo nipate mzani kidogo 600. Wananielewa? Mimi nyinyi sikuwezeni, nyinyi mimi sikuwezeni, lakini na nyinyi hamniwezi. Mimi natisha. Shauri yako. Wewe nione hivi hivi. Nione hivi hivi. Na ndio maana huwa nakuja sehemu kama hizi naomba dua. Kuna mtu mwingine hapa kabla hajaniombea dua eti anakimbia. Hasa unakimbia kuniombea dua mimi, utamwombea nani? Wewe unakimbia kuniombea mimi dua. Wewe. Shehe amekupeni habari ya kifo, hajakupelekeni kiyama bado. Hajakupelekeni kiyama. Yaani tunasubiri Mungu anaweka mambo yake vizuri, kila mtu apate haki yake kiyama. Miaka 50,000. Siku moja kwa Allah miaka 1000. Piga 1000 mara 50,000. Kiyama hiyo. Alafu ndio kila mmoja sasa anapita mbele ya Allah. Mazinge Habibu Othman, tuambie umri wako, elimu yako, pesa yako uliitumia vipi? Mimi napita sema Allah, Waislamu nilikuwa nikienda nikiwaambia mimi nilikuwa sina uwezo wa kutafuta hela, wala nipa hela naenda kusilimisha. Umri wako, nimeanza kuhubiri Allah na miaka 20. Tuambie elimu yako. Nimesoma soma kidogo, lakini alhamdulillah kwa elimu yangu Allah unajua nimefanya kazi, nimefanyia nini Uislamu. Haki ya Mungu ambia basi subiri kwanza. Kaa. Fulani mimi fulani ulikuwa Kigamboni, pita. Pita. Umri wako, elimu yako na hela yako. Kuna matajiri, wallahi, kuna matajiri wana hela, akhera hawajampa Allah hata 500,000, hawajampa. Nakupa mfano, kama nasema uongo kiama Allah atawaambia. Na kijana mmoja ana mabasi anakwenda huku lini na ni wapi huko? Muhoro. Huyo tajiri huyo, hizi Costa peke yake anazo 100. Haya magari haya makubwa haya yanayokwenda huku anayo 40. Nyumba 100.
Amepelekewa bahasha, kuvunja msikiti, amepelekewa bahasha, akaambia shekhe, Mwenyezi Mungu amekufadhili, tunaomba basi mchango wako. Kapokea ile siku, karudisha. Mashehe wamekaa wanaomba dua, wanajua mle mna dola. Mwenyezi Mungu mjalie huyu, muongezee. Kwenda kufungua buku, kaweka 1000. Wallahi wa billahi, kama na hapa Mwenyezi Mungu ni shahidi siku ya Kiyama. Kaweka 1000, nakupa mpya, wewe huna. Anaenda kumzika baba yake, ukienda kupanda basi lake kwenda kumzika baba yake unalipa nauli 50,000, hutaki unabaki. Nyie mnasemaje? Huyu kulikuwa na haja ya kuumbwa huyu? Semeni nyie, huyu kulikuwa na haja ya kuumbwa huyu? Muislamu huyu. Siku ukimuona kaingia msikitini, baada ya siku mbili kiyama. Hajawahi kuswali na hana mpango, ana atakufa kafiri. Haki ya Mungu. Kuna watu Allah amewafadhili. Kuna watu hapa wana akili, anachokipata anagawana na Mola wake. Utamkuta duniani anapata, kaburini anasamehewa adhabu, kiyama jannatu firdaus. Kuna wengine watakutana na bahati mbaya, duniani hola, kaburini adhabu, akifufuliwa finari jahannam khalidina fiha. Wangapi wananielewa? Mkono juu, nataka kumaliza. Inua mkono walionielewa. Kama hujanielewa usinyoshe mkono. Tuteremshe msikiti huu, muadhini wa msikiti huu, anayefanya usafi msikiti huu, na wale wote wanaofanya ibada katika msikiti huu. Ya Rabbi, wape nuru katika mioyo yao, wape umri katika maisha yao, wapate kuabudu ya Rabbi mpaka mwisho wa maisha yao. Ya Rabbi, tunaomba utupe umri wenye manufaa, umri wa kukuabudu wewe. Ya Rabbi, kila aliyetoa sadaka yake na ambaye hajatoa, tufanye sote tumetoa ya Rabbi kwa ajili ya kutaka radhi zako. Ya Rabbi, jalia nchi yetu ya Rabbi iwe na amani na salama. Ya Rabbi, amani ikiondoka ya Rabbi, hatutokuabudu ya Rabbi, tutakosa Ijumaa kama tulivyowahi kukosa. Ya Rabbi, isimamie amani katika nchi yetu. Wale wanayetaka kuvunja amani ya Rabbi, wape moyo wa utulivu Mola wetu. Ya Rabbi, tunakuomba Mola wetu, tumewatolea sadaka wazazi wetu waliotangulia na ndugu zetu, tunaomba uwahifadhi katika toha yako wakiwa katika makaburi mwao. Ya Rabbi, tunusuru kama ulivyomnusuru Nabii Adam, Nabii Hud, Saleh, Lut, Ibrahim, Ismail, Isihaka, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa, na ulivyomnusuru kipenzi chetu Nabii Muhammad. Waafu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.